Kama kawaida yetu Global TV Online kuhakikisha kwamba habari na matukio yote yanayotokea ndani na nje ya nchi hayakupiti na unayapata kwa wakati. Na ndio sababu hasa iliyosababisha tukasogea karibu maeneo haya ya Tegeta, maeneo ya Azania, jirani kabisa na anapoishi Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni mbunge wa Singida na mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia ni rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS. Lengo hasa la kufika maeneo haya ni kutaka kuzungumza mawili matatu na wananchi au majirani zake kuhusiana na tukio ambalo limemkuta jirani yao, tukio la kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Tukapata mawili matatu kutoka kwa majirani kama ambavyo wanaelezea wenyewe.
Mimi naitwa Kesi, ni nafanya biashara zangu hapa jirani na Mheshimiwa Lissu. Hili swala lililomtokea kiukweli, kiujumla inasikitisha sana, na imani na serikali kwamba inaweza ikafanya jitihada zake zote wale waliofanya hilo tukio wakatiwa mbaroni. Na kiukweli ni mtu ambaye tulikuwa tunaishi naye vizuri, hatukuwa na tatizo lolote na yeye, na tuna imani naye, na naamini wote wale watafanyiwa kazi, na tunamwombea kwa Mungu kiukweli aweze kupata afya, arudi kwenye mchakato wake wa kuweza kuungana na serikali na wananchi kiujumla, tuweze tukaifikisha nchi yetu pale inapotakiwa.
Baadhi ya majirani wengine ambao wanaishi karibu kabisa na Mheshimiwa Tundu Lissu walipozungumza na Global TV Online walikuwa na maswali mengi sana, ikiwemo na swali la kwamba kwa nini jeshi la polisi halikuchukua hatua kipindi ambacho Mheshimiwa Lissu alikuwa anatangaza kwamba kuna watu wanamfuatilia, ambapo swali hilo lilijibiwa mwishoni mwa wiki iliyopita na IGP Sirro alipofanya mkutano na waandishi wa habari, akasema kwamba Mheshimiwa Lissu hakuripoti taarifa za kufuatiliwa kwake katika kituo chochote kile cha polisi. Na IGP Sirro alipofanya mkutano huo na waandishi wa habari alisema kwamba tunaomba Mheshimiwa Lissu apone na akirudi mumuulize, je, aliwahi kuripoti taarifa hizi kwenye kituo chochote kile cha polisi? Baada ya kuongea mawili matatu na majirani ambao wanaishi karibu na nyumba ya Mheshimiwa Tundu Lissu, kama ambavyo wameweza kuwasikia, wamesikitishwa na tukio ambalo limemkuta, lakini pia wengi wetu au majirani wao wameonekana kwamba wapo katika maombi na wapo katika mchakato pia wa kumwombea Mheshimiwa Lissu aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Naitwa Isri Mohamed kutoka Global TV Online. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, ni kusitu uendelee kuifuatilia Global TV Online. Nakutakia wakati mwema.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.